Hujawahi kula ARV?
Sana.
Umekula sana
Tangia 2019.
miaka 2019. Sasa kuna swali uliniuliza pale,
Mm.
kwa nini kwenye Ungold au Iba Online wakati mwingine inachora mstari, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Na kwa nini wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative? Sawa.
Mm.
Kwanza mahusiano ya yale vidonge unaokula
Mm.
na chemical vinashabihiana, kwa vina react.
Mm.
Lakini Wamarekani
Mm.
sijui wamejisahau, sijui ni vipi hivi vipimo vya mate wameandika kabisa Kiswahili.
Mm. Mm.
Tatizo ni moja tu, mihemko na kuto kuchunguza. Na hii ni nature ya Watanzania. Watanzania si wachambuzi wa mambo, baadhi wanapenda kuambiwa na wao wanapokea lile waliloliambiwa, hawachunguzi kujua ukweli wa kile kinachozungumzwa. Kwa hiyo anaweza akakutukana, anaweza kukwambia hivi, au anaweza akazungumza kitu, ukimwambia thibitisha, ngoma inakuwa nzito.
Mm. Mm. Sema chochote. Tulishaaminishwa kwamba hiyo kitu haiwezekani.
Sasa unaweza ukaweka damu kwenye kipimo
Mm.
ikasema negative, na unaweza ukaweka damu kwenye kipimo ikasema positive. Sasa wajibu wako kabla hujapima
Mm. Mm.
unatakiwa usome kipimo, lakini kama hutoshika hilo utawalaumu wote na utawatukana wote waongo.
Kipimo.
Wewe usio na haraka, ukifika hospitali yote au famasi yote kubwa, muombe akuuzie, kaa pembeni. Ukiona haiwezekani, nenda hata kwenye Google. Google inatafsiri lugha yote, utaona. Sasa ukishaona ndio unachukua maamuzi ya kupima, maamuzi ya kupima.
Mm.
Sasa mimi sioni kama wewe ni positive. Ninachokiona kwako ni mihemko,
Mm. Presha.
pressure, kupanic.
Panic.
Tena una panic pasipokuwa na sababu yote ya msingi,
Nilikuwa natetemeka.
unatetemeka.
Mm.
Sioni. Hiyo dawa katumie kwa muda wa siku
Tatu.
3. Tutakutana Mungu akipenda, tupime, biashara iishe. Kwa hadi sasa unaendelea kutumia ARV?
Nishaacha.
Uliacha baada ya kutoka kanisani? Uliacha baada ya kutoka wapi?
Tangia nilivyoanza hii dawa yangu.
Ndio uliacha. Na unapona kwa imani, unapona kwa nini? Kwa dawa, unapona kwa imani. Halo. Na kazi, mpigie mwenye unga wake hapo mzungumze naye. Na kazi kidogo niache kwanza.
Hivi vitu vyote viwili, imani na dawa, vyote viwili vinashabiana.
Vyote viwili vinasaidiana. Kikichoka hichi hichi inapokea. Ndio kwa mtazamo wako.
Kabisa.
Ni uelewa. Unajua kwa mfano wewe hasa kanisa unalosali ni kanisa gani?
RC.
RC. RC ni
Katoliki.
Katoliki. Hello. Sasa nipe muda kidogo.
Roman Catholic hawana huduma hii ya maombi, wanayo?
Ipo charismatic
Ipo. Ambayo ni siku gani na siku gani?
siku ya Jumanne, inategemea na parokia ilivyopanga, maana kila nani na ratiba zake.
Na ratiba zake. Kwa nini ulienda sehemu nyingine kuomba na hiyo kanisa lingine wanaomba?
Ni mihangaiko tu.
Mahangaiko.
Huku hapa hapa, unaambiwa pale kuna uponyaji, unakimbia huko.
Okay. Hebu njoo uone kipimo chako.
Shida ni nini?
Kaa hapo, usije ukaanguka hapo. Ukiondoka hapo unafika Karatu muda gani?
Kwenye saa 2 ya usiku.
Basi wewe ni kuruhusu uende zako, usichelewe, ukafika ukatengeneze hiyo. Kwa mimi na wewe tutakutana Mungu akipenda Jumapili.
Jumapili.
Tutapima kipimo cha mwisho Jumapili. Baada ya hapo mimi na wewe tena baada ya miezi 3. Sasa kama utanifuata da, kama uta nini, haya. Lakini usia ninaokuhusia au ushauri ninaokupa kwa lugha nyingine, sikukatazi mambo yako ya imani na nini, lakini kuwa na utulivu. Utulivu wa akili, utulivu wa mwili. Unaona hata nyie watu wa maimani, leo unaenda kanisa hili, unaenda hili, unaenda hili, ni ukosefu wa utulivu.
Unaona ukifika mahali ni kama Mungu hakusikii, unahama sehemu tena sehemu nyingine.
Sasa
Ile ni mahangaiko ya moyo.
hiyo, unajua umeniambia neno sijawahi kulisikia tokea nazaliwa. Yaani Mungu akukope, utamlipa nini sasa?
Anikopeshe.
Ni kwa sababu huna utulivu. Huna utulivu. Na mwanaume anayekupenda anabeba yale mapungufu yako. Sio unaposema ngoja nikajiegeshe sehemu. Yule mtu ambaye anaweza kuwa msaada wa akili kukuongoza. Nimenoti vitu vingi kwa kabila hili ambayo nimetembelea hapa Moshi. Nimeongea na wanawake wengi sana na wagonjwa wengi sana, lakini nimenoti vitu vingi sana, si vizuri kuvisema, lakini sio kila mwanamke ni mwanamke na sio kila mwanaume ni mwanaume.
Kweli.
Lakini kikubwa lazima ukubali nafasi yako. Usitafute nafasi yako na nafasi ya mwingine. Hiyo ndio changamoto ambayo mimi naiona kwa watu wengi hata kwenye masuala haya ya imani. Mtu anamaliza manyumba ya ibada, leo kaenda hapa, kesho kaenda hapa, kama hivyo wewe. Sasa wewe ungetoa 100,000 ndo imani ingepona.
Sijajua sasa lazimika nitoe 100,000 juu ya meza.
Sasa ukitoa sasa wewe umetoa 20,000, 100,000. Kwa hiyo 100,000 mantiki yake nini?
Natoa sadaka nzito mbele za Mungu.
Kwa hiyo Mungu ndo atapokea yale maombi yako kwa sadaka nzito uliotoa.
Maana shida niliyobeba ni nzito.
Ukitoa 20,000, kwa unahitaji hela nzito. Okay. Haya bwana. Haya, Msigwa unampa nini sasa? Kwa kelele kwenye simu, haya tapeli amekufuata na umepona, inakuwaje?
Na sasa sitakujibu.
Utoni.
Jumapili. Ngoja nitafakari kwanza.
Haya bwana, wewe nenda zako Karatu, Mungu akipenda tutaonana Jumapili. Sawa.